Na mtazamaji, unaendelea kutazama Mwenge wa Kaunti, tukeli na mgeni wetu Mheshimiwa Gavana wa kaunti ya Kwale Fatuma Achani. Tunazungumzia sasa masuala yanayofungamana na vijana, ajira, tatizo la mihadarati na vile vile usalama na mimba za utotoni na dhulma za kijinsia ambazo zimekithiri katika kaunti ya Kwale. Gavana, kwanza tukizungumzia masuala ya ajira, ni sekta nyingi ambazo zinaweza kutoa nafasi kwa ajira na kadhalika. Je, vijana wa Kwale wako tayari kufanya kazi au kupenda wao wenyewe kwamba hawataki kushiriki makazi au hakuna nafasi za kazi?
Vijana wa Kwale wako tayari kufanya kazi, ni opportunities ndio ziko kidogo, lakini vijana wa Kwale wako tayari, wengi wamejengwa tayari kusoma, kama ni kusoma wamesoma. Kwa hivyo wengi wako tayari kufanya kazi, lakini opportunities ndio tunaendelea kusukumana nazo ili angalau zipatikane za kutosha.
Naam. Kuna hili suala kubwa ambalo ni donda sugu katika mkoa mzima wa Pwani, lakini nachagua Kwale kwa sababu wewe ndio mheshimiwa gavana. Matumizi ya mihadarati miongoni mwa watoto, wengine wakiwa watoto wadogo, dawa za kulevya kwa mfano kuna cocaine, kuna heroin ambayo ni donda sugu. Ni masuala ambayo yamefanya maeneo kama vile Kombani wakazi wakiuliza mbona hamna hata vituo vya kufanya kurekebisha tabia. Moja tu nafikiri iko Diani, na pengine kuna vijana ambao wangepata fursa ya kujiondoa katika lindi hili la utumizi wa mihadarati, pengine wangelikumbatia swala hili.
Naam, shukran sana. Ni kweli donda sugu la mihadarati lipo ndani ya jimbo la Kwale, na kama county government tumefanya jukumu na tunaendelea kushirikiana na washikadau wengine kuhakikisha swala la mihadarati linaenda chini. Kama county tumejenga rehabilitation center Kombani. Tuko na rehabilitation center na tuko na methadone center hapo hapo Kombani pia. Na wengi wao wameendelea kupata nafuu. Wengine pia wameweza kupata ajira kwa county ambao wamekuwa rehabilitated kwa hiyo rehabilitation center yetu. Lakini vile vile pia tungeomba sana polisi waweze kutusaidia, kwa sababu wakati una treat na bado mihadarati inaendelea kuuzwa haitusaidii kama county. Kwa hivyo changamoto kubwa nafikiri ni vyombo vya usalama waweze kushikilia kabisa, kukaza nati kuhakikisha wale ambao ni wanaleta mihadarati wanaweza kukomeshwa, kwa sababu tunaendelea kurekebisha na bado mihadarati inaendelea kuingia.
Gavana, hilo ni gumzo ambalo limekuwa katika muda mrefu, hususan katika kaunti ya Mombasa, kaunti ya Kilifi na vile vile kaunti ya Kwale, kwamba wakati mnajaribu kuwaondoa vijana kutoka kwa matatizo ya uraibu wa madawa ya kulevya, ni kwamba bado wauzaji wapo. Wengine aidha wanatambulika, wengine aidha wako ndani ya serikali kupitia usalama na kadhalika. Kwa nini hili tatizo bado liko na kwa nini haliwezi kutatuliwa mara moja?
Kwa bahati mbaya counties kuna yale majukumu ambayo tumepatiwa, tuna kiwango tunafika na kwengine hatuwezi kufika. Kwa mfano kama sasa hivi niko na rehabilitation center na methadone center, lakini baada ya methadone center ukienda mita kidogo hapo nyuma utapata Panamangwe ambayo watu wanaenda kuburudika.
Watu wanakwenda kuburudika.
Mtu anatoka kutoka kunywa methadone anarudi tena anaingia hapo, ambayo inanywa hapo pengine ni pombe na vitu zingine. Ni kitu ambacho ningetarajia vyombo vya usalama vingeweza kuingilia kati, na ni masuala ambayo tumekuwa tukiimba muda mrefu, lakini kama kaunti pale ambapo tutaweza kulingana na urefu wa kamba wetu tutafanya kwa urefu wa kamba yetu, ambao ndio hiyo kuhakikisha tunapeana zile huduma, kuhakikisha pia tunawasukuma waingie katika VTCs baada ya kupata huduma za rehabilitation, wanaingia pia kujifundisha kuhusu ujuzi. Kuna time niliweza pia kuwanunulia mimi mwenyewe binafsi vipembejeo, kwa mfano car wash machine na vitu vingi, ijapokuwa uraibu haujaisha kwao, wengine wameuza. So tunataka tu hii process ya kwa wakati tunafanya rehabilitation, serikali kuu pia kupitia enforcement officers waweze kuhakikisha wana enforce ile sheria kabisa.
Tatizo hili la mihadarati limepelekea vijana wengi kujihusisha sasa katika masuala ya utovu wa usalama. Kuna vijana ambao wanashiriki kuvamia wananchi, kuvamia wazee barabarani. Ni desturi imeanzia wapi, imetokea wapi, chanzo chake na vipi mnakabiliana na tatizo hili?
Kwanza sasa hivi kuna hiyo vijana ya ukorofi wa vijana wadogo Underage gangs ambazo zimekuja, tunaita vijana wa vipanga. Lakini pia niulize tu, ni kitu ambacho pia wazazi wanafaa wachukue responsibility. Serikali haiwezi kufanya kila kitu. Mimi nikiwa gavana siwezi kwenda kuingia kwa nyumba ya kila mzazi nimwambie usiruhusu mtoto wako kwenda kuzurura ovyo ovyo. Usiachilie mtoto aweze akose kwenda shule. Kwa hivyo ni jukumu ambalo kama jamii sote tunafaa tuingie pamoja, tulishughulikie kwa pamoja. Sasa hivi enforcement officers wamekuwa na kibarua kirefu wakilalamika, wamekuwa wakishika vijana, wazazi wanaenda wanawatoa. Hii ni kumaanisha sisi pia kama wazazi ni tuamue kuwa kama tunataka hii hali irekebishike, ni sisi tuungane pamoja na enforcement officers ili haya masuala yote yaweze kufanyika kwa urahisi.
Naam. Tabia nyingine ambayo imepitwa na wakati ni ya wazazi kutoruhusu watoto kwenda shuleni, haswa watoto wa kike, na jambo ambalo limepelekea mimba za utotoni kuendelea na vile vile kuwepo kwa dhulma za kijinsia. Lakini kabla gavana sijakuuliza maswali hayo, nafikiri vyema tusikize kauli za wananchi kutoka Kwale. Nilikuwa nimewauliza waulize maswali kadha wa kadha, nafikiri pengine waweza kuandika chini ili kuweza kuwajibu wote kwa pamoja. Nafikiri tunaweza kucheza sauti za wananchi kutoka kaunti ya Kwale kuhusiana na yale ambayo pengine wanahisi kwamba yanastahili kutekelezwa na serikali ya kaunti.
Tumegundua kwamba ile kazi mtaani iliondolewa, na hao vijana wengi ambao walikuwa wafanya kazi ni hao ambao wanatusumbua sasa hapa mtaani. Hao vijana wetu wamekuwa idlers kabisa, hawana kazi ya kufanya, wamekuwa ni watu wa mogoka masaa yote. Sasa unakuta mtu ako idle, ndio inabidi sasa saa hii wana kitu ya kukula, inabidi sasa lazima washike watu usiku waibie na mapanga. Sasa hao vijana tunaomba serikali ama tunaomba mheshimiwa wetu governor wetu Mama Achani aweze kushughulikia hili jambo letu la vijana hapa Kwale County, sana sana kwa wapewe kipaumbele ya kupewa kazi.
Kwale County ina changamoto sana kuhusu hospitali. Kila wagonjwa watapoenda hospitali madawa yanakuwa ni hafifu sana. Hatuelewi shida iko upande gani, kwa sababu kama hospitali za private madawa yanapatikana, lakini hospitali nyingi za serikali hazina madawa. Hatuelewi hizi dawa ndio zinapelekwa kwa private ama shida iko wapi?
Mfano Kinango Hospital, juzi nilifika hapo, watu wanakuja wako mahututi, lakini hakuna wheelchair ya kubebea watu. Watu wanafanya kuenuliwa hivi, zile wheelchair matairi hatembei tena. Hasa hiyo kitu pia ilinitatiza akili yangu. Mama Achani yuko na hiyo kazi haifuatilii. Alafu pili, upande wa stima pale Kinango Hospital, stima inakata hapa na hapa, na madawa pia hakuna madawa kutosha.
Wewe ulifika kwetu wakati wa ulipokuwa ukiomba kura. Huko kwetu hakuna barabara kabisa, barabara zimechimbika kabisa kutoka Boyani shule mpaka tuseme hapo darajani, hakuna barabara kabisa, barabara imeharibika. Sasa tunashindwa kule, tuko Kenya hipi? Achani alikuja kwetu tu wakati wa kura kuomba tu kura peke yake. Sasa huko kuna maendeleo gani?
I create at least job opportunities for us, at least tupate one or two means of earning our own money. Juu bila hiyo tuko tunafanya like we are reckless, we are living a reckless life. Wengine wetu tumeingia kwa uhuni, wengine wetu ndoa za mapema, sana sana wasichana ambazo hazitusaidii, unaona? So like hapo ndio inafaa atilie mkazo at least kutuokoa.
Aweze kuangalia, aweze kupanga mikakati ya kuwa anaweza fungua, anaweza kutoa kama mikopo ambayo itasaidia vijana ambao kila mmoja anajishughulisha. Kama kazi hakuna, kama kazi hakuna, vijana lazima wasi utaisha hapa Ukunda.
Nilikuwa naomba afungue kila sub county studio kwa sababu watu wengine wanatoka mbali na talanta ziko kila mahali. Kwa hiyo nilikuwa naombi kwa gavana wetu Achani atufungulie studio kila mahali ili upate urahisi wa kurekodi sisi kama vijana wenye talanta ya kuimba.
Na masuala mengi kutoka kwa wananchi wa kaunti ya Kwale ambapo gavana Fatuma Achani ndiye mheshimiwa mkuu, gavana wa kaunti ile. Bila shaka umesikia maoni yao. Nafikiri kwa kifupi tu pengine nikupe dakika pengine mbili au moja au nusu. Mmoja amezungumzia kazi mtaani, ukosefu wa ajira ambao umepelekea utovu wa usalama, hospitali hakuna madawa, hakuna magurudumu, viti vya magurudumu hospitalini, hakuna umeme hospitali ambayo tumeigusia kule Kinango, barabara katika eneo ya nafikiri ameigusia Boyani Sikukosea, na ukosefu wa mikopo kwa watu kuweza kushiriki miradi tofauti na vijana kupata studio.
Na kwanza kazi mtaani haikuwa programu ya county government, ilikuwa programu ya serikali ya kitaifa, na nafikiri inarudi kwa mtindo mwingine hivi karibuni nafikiri itaanza. Lakini vile vile sisi kama county yetu ni kuwajenga uwezo vijana ili waweze kujitafutia, na ndio sababu tumeweza kuwatengenezea VTCs waweze kupata ufundi. Alafu vile vile pia tumeweza kuwekeza, kuzungumza na wawekezaji waweze kuleta huduma ndani ya kaunti ya Kwale ndio vijana waweze kupata opportunities. Na saizi Shimoni Port inaendelea, kuna wawekezaji wengi ambao wanaingia ndani ya kaunti. Tumeanza industrial park ambayo vijana watapata opportunities pale. Na pia zile miradi za kaunti zote ambazo zinajengwa zile tayari ni job opportunities, kwa sababu mafundi wanapatikana pale, providers wa michanga na kila kitu wanapatikana pale. Kuhusu masuala ya hospitali, narudia tena, sisi kama county masuala ya madawa huwa tunapanga kabisa mpangilio. Hii financial year tumeweka pesa kiwango fulani cha madawa, na hii
Na hamna madeni yote katika KEMSA ambayo inatatiza.
madeni tuko nayo, lakini ni kwa sababu ya kuwa hatujapatiwa pesa na national government. Yale ambayo tumelipa, kwa mfano KEMSA tumelipa, lakini pia tumeweka oda yetu KEMSA hawana dawa za kutosha, wako na only 20%. 20% tumepeleka kwa hospitali ambazo dawa nyingi hakuna. Dawa zingine ni tupate kutoka meds. Meds wanatudai, hawawezi kutupatia dawa wakati hatujawalipa. Kwa hivyo mpaka meds tuwalipe ndio sasa watatupatia dawa. Kwa hivyo dawa zinakosekana kwa hospitali kwa sababu ya resources kukosa kuja kwa county kwa wakati. Kuhusu masuala ya wheelchair, nafikiri ndugu ambaye alikuwa anazungumza ni wale wanaangalia mambo ya mtandao. Kuna propaganda nyingi ambazo zinaingia katika mtandao. Story ya mwaka jana itazungumzwa mwaka huu. Kinango Hospital wheelchair ziko tena mpya zenyewe. Masuala ya stima, Kinango Hospital iko sorted. Tulikuwa na changamoto na Kenya Power, na wakati ule ambao pengine Kenya Power ingekata moto na generator haifanyi, ni wakati ambao tulikuwa hatuna hata pesa ya kulipa mafuta, lakini pia hiyo it's sorted.
Haya.
Kinango Hospital stima ipo.
Najua umezungumzia studio, pengine zungumzia tu mikopo kwa vijana ambao wanataka kuanzisha miradi tofauti. Je, upo mpango kama huo katika?
Tunayo fund ambayo tunaita Trade Revolving Fund na pia pesa ya vijana kina mama na, lakini kwa sasa hivi pesa hii tumeiweka pending kidogo kwa sababu ya resources. Tunasema tuna prioritize. Huwezi weka pesa mikopo upeane mikopo ili hali kuna madawa hakuna hospitali. Kwa hivyo priority kwa sasa hivi pesa ya mkopo kidogo tumeisimamisha, na pia kuna sheria ambayo tunaibadilisha, lakini vile vile tumeambia vijana waunde kampuni, kina mama waunde kampuni, tunawaunganisha na financial institutions, wanapata tenda za serikali, wanalipwa, na hiyo ni njia moja ya kujiajiri. Tumeulizwa kuhusu masuala ya barabara. Ni kweli kuna barabara nyingi, kuna nyingi ambazo tumeanzisha tunaweka lami, na kuna nyingi ambazo pia sasa hivi hazipitiki, lakini kwa sababu ya resources zimekuwa kidogo, tumesema hii financial year tunanunua mashini zingine kama county, ili kule ambako barabara zimekuwa, kwa mfano kama Kubo South tumesema tutaweka mashini kwa sababu barabara za Kubo South karibu zote ziko katika hali ambayo si nzuri. Kwa hivyo tunaweka mashine ambayo itakuwa inaangalia hizo barabara.
Gavana, nataka tuingie swala letu la mwisho kuhusiana na kwamba Kwale itakuwa mwenyeji wa sherehe za Mashujaa, lakini kabla ya kufanya hivyo, kwa dakika moja tu, maanake najua ulikuwa mwenye bidii kukabiliana na matumizi na uuzaji wa muguka na miraa. Mmefikia wapi?
Kwanza tuliweka sheria, watu wengi walikuwa wanapiga
Miraa inauzwa, muguka inauzwa?
kwa sasa hivi kwanza tumepelekwa kotini. Baada ya kuweka sheria ile, wale jamaa wakatupeleka kotini na imetu affect, haikutu affect kwa hiyo sheria ya miraa peke yake, lakini our finance bill yote imeenda kusimamishwa kwa sababu ya hizo vipengee kidogo za Mugoka. Mugoka bado unaingia, even though si kama vile ambavyo ulikuwa unakuja mara ya kwanza. Sasa hivi at least wako na discipline kidogo. Lakini niseme tu pia naye hii ni sisi kama binadamu, sisi kama watu wa Kwale tuamue kama utumizi wa mgokani mbaya, mbona tutumie?
No.
Ni sisi wenyewe pia tuchukue jukumu la kuwa kama tunaona ina athari tuachane naye.
Asante gavana. Kwa kumalizia tu, sasa hivi Kwale iko katika hali ya shamra shamra za kuandaa sherehe za mashujaa mwaka huu. Tueleze mipango iko namna gani? Watu wa Kwale watarajie nini? Wageni ambao watafika Kwale watarajie nini?
Kwanza tunashukuru serikali ya kitaifa kwa kuchagua Kwale kuwa host ya Mashujaa ya mwaka huu, na mipangilio ile pia imesaidia kaunti ya Kwale kimiundo msingi. Kwale Stadium tumejenga, national government imekuja imetusaidia, tumemaliza. Barabara pia zimeendelea kufunguliwa, tumepata mini state lodge kwa muda mfupi na tumemaliza. Barabara pia zimeendelea kufunguliwa, tumepata mini state lodge kwa muda mfupi na masuala mengi yanaendelea. Diani Airport inaendelea kupanuliwa. Kwa hivyo tunaendelea kupata masuala kujipanga vizuri, na kama kaunti tuko tayari kuhost Mashujaa. Na vile vile pia niwaalike tarehe 17 pia tuna host G7 katika jimbo la Kwale, nikiwa kati ya wale magavana 7 wa kike.
Naam, bila shaka kwa sherehe za mashujaa ni nafasi ya Kwale kujiuza. Vitu gani ambavyo mnataka wananchi wa Kenya waweze kuona kutoka Kwale wakati ama kabla na hata baada ya sherehe za mashujaa?
Kwanza nataka kutoa wasiwasi wale watu wengi ambao walikuwa wanashindwa kuwekeza Kwale kwa sababu ya barabara. Sasa hivi Dongo Kundu imefunguka, Diani Airport inafanya vizuri, barabara ya Samburu Kinango imetengenezwa mpaka Kinango, na bado tunaendelea kushirikiana na national government ili imalizie kile kipande cha Kinango Kwale ili pia usafiri uwe rahisi. Watu wengi walikuwa wanashindwa kuwekeza Kwale kwa sababu ya usafiri, lakini seme Kwale sasa iko open for investment and it's ready for business. Kwale kuna utalii, kuna ardhi nzuri.
Wanawake 7 kwa malengo ya kuimarisha maisha ya wanawake. Mnalenga nini hasa kwa wale ambao wanawatazama? Manake sasa hivi mmezungumza kuzunguka kaunti ambazo nyinyi wenyewe ni wasimamizi wa zile kaunti. Je, hayo ndio malengo pekee ama namna gani?
Malengo ya G7 ni kuonesha Wakenya kuwa wanawake wanaweza uongozi. Na kadri tunavyotembea katika counties, tunaenda tuna showcase ile kazi ambayo magavana wanawake wamefanya. Mtu akija Kwale ataona ile kazi ambayo gavana Achani amefanya. Akienda kaunti nyingine ya mama pia wataona vile ambavyo uongozi wa mwanamke unakuwa mzuri. Kwa hivyo hii ni kupatia pia morale ama motisha wale kina mama wengine ambao walikuwa na wasiwasi ya kuwa mimi nikisimama labda tunasema inawezekana. Kama Achani aliweza kuwa gavana mbali na changamoto nyingi za taswira za ki customary hizo customary issues za kitamaduni, taswira za kidini na masuala yote yale matusi yote, customary issues za kitamaduni, taswira za kidini na masuala yote yale matusi yote, lakini Achani ameweza kuwa gavana na bado anaendelea kuchapa kazi, na tunasema 2027 ni Tolwa.
Za kitamaduni na kadhalika. Za kitamaduni na kadhalika. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Gavana, wewe ni mwanasiasa, kwa hivyo najua huwezi kosa jibu la kisiasa. Kenya Kwanza, serikali ya Rais William Ruto imekabiliwa na changamoto nyingi za kisiasa toka aliposhika hatamu za uongozi. Hivi sasa tunazungumzia mchakato wa kumwondoa naibu rais Rigathi Gachagua. Kwa sababu moja au nyingine, magavana kutoka upande wa Kenya Kwanza wameamua kusalia kimya kuhusiana na swala hili. Lakini kwa mtazamo wako, unahisi kwamba siasa zinaathiri vipi serikali ya Rais William Ruto, ukiangazia toka tulipozungumzia masuala gharama ya maisha, kuangushwa kwa mswada wa fedha, maandamano ya vijana, kukamatwa kwa vijana, na mpaka sasa hivi ambapo tunazungumzia mchakato mkubwa ambao ni wa kumwondoa mamlakani naibu Rais Rigathi. Athari ya malumbano haya ya kisiasa ni yapi?
Kwanza niseme hakuna chakula ambacho kitapikwa bila fujo. Kwa hivyo zile fujo ni part and parcel ya uongozi. Kwa hivyo yale ambayo yanatokota sasa hivi yanatokota, lakini yataivisha. Na niseme mimi kama gavana siwezi comment kuhusu masuala ya deputy president kwa sababu tumechagua senator, tunamwaminia seneta wetu atatuwakilisha kama watu wa Kwale, na pia tulichagua wabunge ambao wametuwakilisha kama wabunge wa Kwale. Lakini vile vile niseme serikali ya Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, mbali na changamoto zile zote, lakini bado iko katika mstari wa kuelekea mahali pazuri. Kazi inafanyika, kazi inatendeka, rais anafanya kazi.
Hai, gavana ashasema. Fatuma Achani, gavana wa Kwale County number 2, asante sana kwa muda wako. Shukrani na kila laheri katika mipango yako ya maandalizi ya G7 tarehe 17. Nafikiri itakuwa ni siku ya Alhamisi kama sikukosea, na vile vile tarehe 20 ya mwezi huu wa Oktoba maandalizi.
Thursday. Pengine nitangaze kidogo tu kuhusu tarehe 20.
Naam, kwa kifupi.
Naomba niwakaribishe Wakwale na Wakenya wote kwa sherehe za mashujaa ambazo zitaandaliwa katika uwanja wa Kwale Stadium. Sherehe zile hakuna mambo ya card, ni free, kila mtu anaingia, mtu yoyote. Saa 2 tuwe pale, tukae pale. Kwa mara ya kwanza sisi wa Kwale na sisi tuone zinaitwa parachuti, tuone gwaride.
Naam, lakini pakijaa watu wasiingie tena.
Nini, uwanja ni mkubwa, uwanja ni mkubwa zaidi ya 10,000, na pia kuna wale excess pia tumewekea sehemu nyingine.
Uwanja unaweza kutosha watu kama wangapi? Naam.
Kwa hivyo uwanja upo wa kutosha, tunawakaribisha wote.
Asante Gavana, kila laheri. Tumekuwa tukizungumza naye Gavana Fatuma Achani. Sasa hivi tunageukia mada nyingine, tutakuwa tunazungumzia mchakato wa kumuondoa mamlakani Naibu Rais Rigathi Gachagua. Nitakuwa na wageni wengine, kwa hivyo usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde.